E bwana, inakuwaje? Naitwa Profesa J wa Mitulinga. Leo nimefurahi sana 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 kutembelewa na washikaji zangu kutoka Arusha, Kizazi OG, au sio bwana?
Yeah, kaka.
Kila mtu anaelewa bwana, maana unapoongelea Arusha unaongelea wale wadudu wa Kizazi OG.
Yeah.
Ya, kwa hiyo bado tuko kwenye program kama ilivyokuwa kawaida. Professor J Foundation tuna programu yetu ya kutoa elimu kwa watu kupitia Professor J Foundation. Kwa hiyo tuko mbioni kwenda Arusha na ndio sehemu inayofuata. Kwa hiyo wenyeji wetu Kizazi OG watakuja kutukaribisha na vitu vingine kama hivyo kama hivyo. Karibuni sana.
Kabisa kabisa bwana, sisi tunashukuru na sisi tumeona hatuwezi kuja Dar es Salaam hatujaja kwa
Yeah.
Yeah.
legend wetu.
Yeah.
Yeah, I say bana, I say.
Legend. Eh,
Ashfa.
Na unasemaje Kenya nyo?
baba.
Eh?
Eh,
Tunawakaribisha sana Arusha bana. Bana tunawakaribisha sana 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 na watu wa Arusha tunahitaji uwepo wenu kama siku zote mnavyotusupport.
Yaani
Yaani kama
kabisa.
moto ilie, moto ilie jomba.
yaani moto ilie hivi, moto ilie hivi.
Moto ilizwe.
Watu waje wacheke afya zao, yani mambo ya afya si unajua tena lazima tukae safi.
Watu wanatoa elimu.
Si ndio? Mje msikize elimu, si ndio? Mkishapewa tu tarehe, hakikisheni amkosi.
Na sisi tutakuwepo hapo.
Tunaachaje asiyekuwepo?
Utakuwepo hapo yani, uhakika kabisa.
Mape mape.
Jali afya yako.
Ya, na watu wengi watakuwepo, wasanii wengi watatusupport, kwa watu kibao watatokea na tutapata elimu ya kutosha kutoka kwa madaktari bingwa kutoka nyanja tofauti za magonjwa yasiyoambukiza hapa nchini Tanzania. Karibuni sana.
Hii ni exclusive interview kutoka Bongo Trend na leo tuko na Kizazi OG kabisa, wadudu kutoka pale Arusha, lakini tuko na Kanyenye hapa na timu nzima, anaitwa
Kenya
Sio kanyenye,
Kenyonyo.
sio Kanyenye, Kenya.
kenyonyo.
Kenyonyo, bwana ya hatari. Mambo vipi mkubwa?
Hakika ndugu wangu.
Mzuka.
Mzuka baridi kabisa.
Bwana, leo tumewatembelea hapa kwa mkubwa Professor J, lakini kikubwa tunataka kwanza tufahamu safari nzima ambayo imewasababisha kufika hapa kwa mkubwa.
Kwa mkubwa ilikuwa ni lazima. Yaani hatuwezi kuja Dar es Salaam alafu tuondoke hatujaja kwa legend. Yes, na ni familia na mtu ambaye anasupport vijana. Umeona?
Yeah.
Hatuwezi kosa kabisa. Kwa hiyo kwa heshima tumeamua tuje kwa mheshimiwa na tumepanga mambo mengi sana. Watu wetu wazidi tu kutembelea page zetu za Instagram, TikTok, watazidi kupata taarifa zaidi.
Okay. Kanyonyo, wanamuita Kanyonyo. Mambo vipi? Kenyonyo. Jina lako mzee umewaza wapi?
Frank. Mi naitwa Kenyenyo.
Kenyenyo.
Eh, Captain.
Hatari sana ndugu yangu. Wewe ni captain.
Eh.
Kwanza umeua sana ndugu yangu, umependeza sana. Unyama ni mwingi sana.
Ah, hiyo si kawaida yenyewe. Baba.
Sasa hivi mimi nikuulize swali moja.
Inaga mbili kwenye moja.
Umeoa ndugu yangu?
Ah, swala la kuoa baba yenyewe si uhakika. Unauliza swali kwenye jibu.
Kwa hiyo una mke kabisa nini safi.
Baba yenyewe si uhakika. Koraja.
Watoto, tuna watoto wangapi sasa?
Ah, na watoto si ndio wao wanakuja hapo kumwagika.
Wakumwagika.
Wakumwagika ni washindeni.
Unajua uzao wa Kenyonyo sio kama wa kwako au labda wa kwangu. Uzao wa Kenyonyo ni vinyonyo. Kwa hiyo mama watoto wakizaliwa hapo ni vinyonyo vinatoka 12.
Ni vinyonyo. Kama
Vinyonyo yani ni vingi vingi kama kasongo.
vingi.
Kasongo tunakuwa na vitoto vingi hivyo.
Sure.
Yes, like that.
Hongera sana ndugu yangu.
Eh,
Lakini brother, nataka nifahamu majina yenu ya uhalisia kabisa kwa sababu tumeshaanza hapa, brother ameshafahamika. Tuanze na wewe.
Yo, I'm a bad man Rankada. Yo.
Na
Yes. Rankada.
Rankada.
Yo, I'm a bad man Rankada. Yo, you know that? Yes, I.
Tanzania tukae vizuri sana na hii crew.
It's Damsal over here.
Ndugu yangu hapo. Nani?
Damsal Mlangogwe.
Mlagogwe.
Rasta mstaarabu. Mlangogwe.
Hali nyama wewe ni mbogo.
Hapa turagi nyama.
Ngogwe mnawajua lakini ni samaki hao.
Eh?
Ni ngogwe.
Gogwe.
Ngogwe. Kama
Nyanya chungu.
Nyanya chungu.
rasta.
Huyo ni rasta mla nyanya chungu, hali nyama.
Ni marasta.
Oya, unataka kuniambia ngogwe kwenu ni nyanya chungu?
Unajua nini tena babako?
Na sio chungu, ni jina tu nyanya chungu, sio chungu ni tamu ile.
Chungu. Sababu uchungu wa nyanya chungu ndo utamu wake huko huko.
Mkubwa hapo.
Bila kusara hapa katika moroja napelekwa farasi ya dora chali rangu hapa ni kwerere. Yenyere na iritwa rara afu neno moja tu nimeongea maana. Ni jina tu nimetambua.
Yaani hiyo ni jina lako.
Ashpapi.
Ashrafi.
Kabisa.
Leo na furaha sana ya kukutana na ndugu zangu Kizazi OG. Unajua vitu vingi sana vimenisababisha niwatafute hawa jamaa kutokana na lifestyle yao, lakini kikubwa leo wamefika kumsupport Kaka yao, yani kufanya kile ambacho anakiona Professor Jay anakifanya kwenye Professor Jay Foundation, na wakasema hapana, tumetoka Arusha, brother yupo hapa Dar, lazima tumuone. Lakini mimi na mengi sana kuzungumza nao. Brother, mimi nataka nianze na wewe kwa sababu timu ni kubwa. Nataka nianze na wewe, nina maswali yangu ambayo lazima nikuguse. Cha kwanza kabisa, nini ambacho mmekiona kwenye crew yenu kinaenda kugusa jamii direct, kwamba hiki tunachokifanya tuna support serikali, lakini pia tuna support wadau mbalimbali ambao wanafanya?
Always sisi kwanza, sisi ni kioo cha jamii, unaona eh? Yeah, always vitu vyetu sisi tunafanya vingi, hata kufuatilia kwenye maisha yetu ya kawaida, sisi ni watu pia tunasaidia watu. Umeona? Yaani vile pia hatujapenda kuweka vitu vyetu public. Ya sisi tunasaidia watu sana. Sisi always sisi ni kama tunatoa msaada. Ndio maana hata kuja Dar es Salaam tumeamua tuje tuonane na Professor Jay, maana Professor Jay ni mtu ambaye ana kitu kama cha kwetu. Yes, na yule anaweza akatufundisha vitu vingi na akatupa vitu vingi pia vya kufanya. Akatuambia wadogo zangu mkifanya hivi na hivi na hivi mtatimiza zaidi na mtazidi kuwakilisha. Yes, haya.
Sa, kwenye sanaa mnaona Professor Jay ana miaka karibia 20 na 25 kwenye game. Amestick na mpaka leo hii watu wanamfuatilia. Nyinyi mmekiona nini kwa Professor Jay mkasema hapana, hata tukifika tukiachana na mambo ya kijamii tunataka tupate ushauri kutoka kwake?
Kabisa, yani tulichokiona ndo tumekiona, ndo maana tukaamua kuja. Umeona? Always tusingeweza kuja kama hamna kitu tumeona. Umeona? Yes. Yeye ni tuseme ni influencer. Yeah, yes. Kwa hiyo sisi pia mtu always, ukitaka kuwa kama mtu lazima uwe karibu na ule mtu na ujue vitu ule mtu anavyovifanya. Umeshanielewa? Yes. Ndio maana sisi tuko hapa na vitu anavyovifanya vingi. Always utasikia kesho kutwa hata Kenya na yeye atakuwa mheshimiwa sehemu fulani au nini, usishangae. Yes, kwa sababu lengo letu sisi ni kusaidia jamii. Yes, wala sio kupotosha jamii. Tunataka mambo yawe kwa mstari.
Tuzingatie hili Professor Jay Foundation, wewe limekugusa kwa namna gani? Kwa sababu tumeona ameanzisha, amesaidia watu wengi sasa hivi, wengine walikuwa na maradhi ya figo na nini. Foundation yake inawasaidia. Kwako imekupa kitu gani ukiwa kama msanii pia?
Mimi imenigusa kwa sababu kwanza nachokijua hamna binadamu ambaye ana shida. Kila binadamu ana shida. Hata wewe na pesa kiasi gani shida uko na. Uko na. Kwa hiyo mtu akijitolea kuamua kusaidia watu kuhusu kishu fulani, lazima pia uone huyu mtu ana kitu. Umeona? Yes. Na hao watu wasijifunge, yani watu wafunguke tu kutaka kusaidiwa, kwa sababu ukishasikia mtu amejitolea kwa ajili yenu na nyinyi msijifunge, inabidi mweke wazi mambo yenu. Yes. Hata sisi kati yetu hapa kuna watu wenye shida, baadhi shida fulani, hata mimi na shida yangu, shida fulani, ndio maana hatuwezi kujifunga. Sisi tumeweka wazi, sisi kama wasanii tuko pamoja na yeye bega kwa bega na wasanii wengine pia ambao watakao support Professor Jay Foundation.
Acha tuwe na ndugu yangu. Bwana, ndugu yangu nadhani umemsikia hapa bwana mkubwa aliyozungumza kwake. Wewe una neno gani la kutilia kwenye hii safari yako leo mpaka umefika kwa Professor Jay?
Tumefika hapa kwa Professor Jay, mkubwa wetu mheshimiwa, au sio? Bwana, kuna vile amejamaa hapo ameeleza hapo, ndugu yangu ameeleza kama inavyokuwa yani, au sio bwana? Foundation kama inavyokuwa nini, tiba asili nini, kufanya mazoezi yani vitu kama hivyo, ila
Sema kuna goma lako lilipiga Kawe pale. Nilikubali sana. Uliperform pale Kawe kwenye ile issue ya Mama Samia pale. Ile goma kali sana.
Ile ngoma ni balaa, ile ngoma ni ya moto, ile ngoma ni ya moto sana ile baba.
Unaweza ukawapa kidogo kionjo ile ngoma.
Waambie waende YouTube
Waambie yani, so niwaambie, nawaambia waende YouTube pale, waende pale YouTube mbio mbio, mwendo wa ngiri.
Wanaandikaje?
Wanaandika tu pale Kizazi OG pale nini, tunapatikana kote Facebook.
Ngoma inaitwa Tuoge.
Ngoma inaitwa Hatuogi.
Bonge la ngoma lile.
Yani nenye ni kwere. Ukisikia ngoma ni ya moto, jue ni ya moto kweli, ni fire.
Kabisa. Okay.
Baba.
Ah, si noma sana. Kabisa.
Maana kwanza Kenya tulimtoa kwenye begi. Hiyo ni action ambayo haijaitokea.
Mimi niliona, mimi nilikwambia nilikuwa niko VIP pale. Sawa. Nilikuwa niko VIP, nikikwambia nisikilize basi, nilikuwa niko VIP kule kwa kiongozi.
Ah, ulishuti bro.
Kwa hiyo sasa cameraman alikuwa ni yule pale. Sio, umeelewa?
Kameramani unalo lako hilo, tunataka video saa hii. Na mtatueleza kwa nini hamjaposti show yetu.
Bali hata nyinyi mlikuwa.
Hii hapa
Kwa nini hata nyinyi hamjapost?
Naomba unisikilize. Sisi tulikuwa tunashuti viongozi kule.
Huyu si umesema ulikuwa unaona show.
kameramani, mpira kameramani,
Show ulikuwa unaona uone cameraman?
Kwa hiyo tukimaliza hapa tutamuuliza cameraman alirekodi au kurekodi.
kameramani tukuulize ulirekodi hujarekodi? Au kurekodi? Kwa sababu kama hajarekodi ni maroho kwa dua.
Acha wafanye wanavyofanya, lakini kikubwa dua, tutafika yenye tunakotakiwa kufika.
Chuga kwanza sisi usanii wetu umenyooka. Hauna shortcut, hauna longolongo. Yaani ukitokea msanii analeta je tunamwambia kabisa sasa ni hivi, kama haiwezekani ni uchape malapa.
Mlishawahi kupewa mkataba?
Sisi mkataba wetu sisi hapa ni sisi. Unaona sisi vile tuko hapa hivi. Si ndio Kizazi OG na tuna mkataba wa for life, blood blood, dam dam. Kufa upone.
Turu juu ya ngeu.
Unasema?
Turu juu ya ngeu.
Turu?
Juu ya ngeu. Hamna mbili kwenye moja mbajo.
Ni bakora kwa mstari baba.
Hivi nyewe wote mnakaa pamoja?
Sisi hatuwezi kukaa pamoja, kila mtu ana wife wake.
Ndio maana mkubwa hapa ameniambia.
Lakini kuna masuala ya kambi.
Kwenye kambi tukiwa kambini kazi kazi, kuna nyumba.
Kumbe mna kambi kabisa.
Yeah.
Kama tuonaje bana?
Sema nahisi nikija Arusha inabidi nikutafute mjomba unionyeshe hiyo kambi. Maana tusiwaambie tu wadau.
Leo nitafuta. Tunakupeleka kwenye mjengo wa Kizazi OG. Hatuna mbili kwenye moja. Direct hao hapo hivi.
Sawa, pale mlitangaza mna albamu yenu au EP yenu, na nataka tui explain hizi kazi kwa sababu wadau wanawatazama kupitia Bongo Trend pale na wengine wako nje wanatamani kutaka kufanya kazi na nyinyi. Hizi kazi mmezi distribute kwenye sehemu zote?
Yeah, ngoma ziko kwenye all digital platform, tuko kwenye digital music. So ngoma ziko hata kusearch kwenye kani kuleta. Inaleta Kizazi OG, audio zinakuja yeye. EP yetu ina ngoma 6. Collab kubwa pale tuna collab na Prince Dully Sex, tuna collab na Lord Music, tuna collab na Fekeche, tuna collab na ule nani Teva Classic wa mbaya ni mbaya, yes.
Teva, okay.
Kitu kama hicho. Yaani kwa hiyo collab pale ni nzito nzito, watu wote ni wazito, hamna mzembe hata mmoja. Yes. Kitu kama hicho tu ni blessings, blessings, mambo ya baraka.
Sawa. Na hizi ambazo mnazifanya kule Arusha na huaga nawaona kwenye page yenu mnajitolea sometime kwa support viongozi mbalimbali kama mheshimiwa mkuu wa mkoa pale Makonda, huaga naonaga nawaita kabisa ofisini, anakaa na nyinyi mnazungumza naye. Ni vitu ambavyo mmejiwekea Kizazi OG kwamba bwana sisi tunataka tu support serikali direct.
Sisi ni wanajamii always.
Yaani wanasema ukishikwa mkono shikamana.
Alafu isitoshe
Kwa hiyo sisi ni kina nani tubaki nyuma ambapo kuna jambo la sisi ni wasanii. Maana usanii ni kioo cha jamii. Kioo cha jamii utakaaje nyuma?
sisi tunatakiwa tuwe
Sisi tuwe front line, sisi ni mfano wa kuigwa, na ndio maana tuko hapo kila siku, kuna kila tukio baba, huwezi ukatukosa.
Mapya mapya.
Ila tukio lenyewe ya msingi ya kuelimisha jamii, tukio linaloleta tija kwa taifa, sisi huwezi ukatukosa. Yeah.
Ni kwamba umeona ni hata watu wa manyumbani wapi mtaani unajua kabisa umeona Kizazi OG sisi tunashiriki mpaka kazi za mitaa. Umeona ile Jumatatu, sio wanasema Jumatatu asubuhi kwenda kulima barabara mtaro mtaro kutoa udongo nini. Tupogo sisi tunasupport. Kwa hiyo hatuwezi sikia eti mheshimiwa hapo Makonda na jambo lake au mheshimiwa fulani na jambo lake ametualika tuache kwenda. Hatuwezi acha kwenda. Wakati tukimsupport tunajua tu one day atakuja, hata asipotusupport sisi tuna support.
Mimi nafurahi sana leo kukutana na familia yangu. Unajua ukikutana na watu ambao unawapenda na unapenda kile wanachokifanya inakuwa ni kitu kizuri sana. Mimi nawasupport sana na nawaombea mfike sehemu nzuri kwa sababu kwanza mmekutana na mtu mkubwa na nadhani kuna vitu vingi sana atakuwa amewabariki leo. Lakini mkiachana na hilo kuna watu wengi wanaoangalia, wanawafuatilia, hata hao mastaa wakubwa wanawafuatilia sana. Na imani kuna kitu juu yenu. Nyinyi mnakiona na.
Hamna shida, sisi wenyewe tunaamini hiyo kitu. Tunaamini kuna kufanya kazi sana unapata kila kitu. Kwa hiyo we una ni kuwork hard. Yeah. Yeah.
Na kwa mtu ambaye sasa anataka kuwapigia, labda ana kazi kubwa ya kutaka kuwapa, nataka mmoja wenu ataje ile namba ambayo official kabisa ambayo ikiita pale tunaweza tukaongea mambo ya biashara.
Hiyo ni namba ya kazi jamani. Nyewe mko hapo hivi, pigeni kazi.
Jamani, pigeni kwa ajili ya kazi, msipige kwa ajili ya kuwauliza mambo mengine yote.
Wanaelewa, wanaelewa.
Kazi.
Kama unatukubali comment hapo hivi, lakini kama ni kazi andika 0762921090. Nairudia 0762921090. Yes sir.
Kwa kitu chochote ambacho sasa kupitia Kizazi OG wanakifanya, labda kuna project kubwa ukiachana na Professor Jay Foundation ambayo itaenda kufanyika Arusha, lakini nataka muambie kitu gani ambacho mmewaandalia kama zawadi wa Tanzania wana support.
Yeah, Watanzania jamani, washabiki zetu, watu wa Mungu. Cha kwanza kabisa tushafanya kitu cha tofauti kabisa hakijawahi kufanywa sisi. Hata na watu wa Chuga sidhani kama ishafanywa hiyo. Umeona eh? Mbali na hiyo EP yetu ya ngoma 6 iko YouTube, hiyo ni surprise. Tuna ngoma pia ya Singeli, dance, mapiano.
Dance, mapiano, singeli.
Nimeita Singeli, dance, mapiano.
Yaani hiyo umeiwekaje hiyo?
Dance, mapiano, singeli.
Yeah.
Danso.
Mapiano, singeli.
Hiyo ase. Mimi sitaki kuzungumza sana. Hebu umeisikia na wewe ndugu yangu?
Baba yenyewe si dance ama piano.
Singeli. Humo ndani kuna vitu vitatu.
Humo ndani kuna vitu vingi sana. Baba, kwa hiyo hiyo ngoma ni ya moto.
Hatari.
Hatari bala.
Nakwambia tuende YouTube, tuende YouTube tu unaandika kizazi
Yaani iko hivi, watu wanataka waende YouTube mapema sana, mbio mbio mwendo wa ngiri. Wapo YouTube, Facebook, Instagram, kila mahali, mpaka kwenye kompyuta ukisearch mpaka maini inakuja tu hapo.
kila mahali. Unaandika tu kizazi.
Unaandika tu Kizazi OG inakuja. Ni moto juu ya moto yenyewe, sikuishi hapo.
Hatuwazi nini?
Na kama uamini
Hatuwazi mawazo kwenye mawazo. Kama uamini muulize mawazo.
Tunanyosha minyoosho baba.
Tunanyosha minyoosho yenyewe, si hakika yenyewe tuko radi hapa yenyewe ni.
huwezi force kukunja mikunjo bwana.
Baba.
Kisha.
Bwana, mimi nimefurahi sana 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 sana. Naamini wewe ambao unatutazama sasa hivi kupitia exclusive interview na wanangu kabisa Kizazi OG kutoka pale Arusha, utakuwa umefurahi na umepata elimu kubwa sana. Lakini kikubwa ni kushauri wewe mdau ambao sasa hivi unatufuatilia, comment hapo chini kwa ndugu zangu hao. Lakini namba za simu wamekuachia hapo kwa ajili ya mawasiliano ya kazi tu. Kama una kazi yote, una project unataka kufanya nao, unaweza ukawapigia. Lakini mimi nashukuru sana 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 kwa mapenzi yao ambayo wameonyesha kufika kwa mkubwa hapa Professor Jay na kuweza kuzungumza naye, kwa sababu kuna mengi nadhani watatoka nayo siku ya leo hapa. Hii inaitwa Bongo Trendy TV.
Bongo Trendy TV.